Si ni kulewa, mchana usiku ni kulewa, kapata kalewa, acha niguse kumalewa. Si ni kulewa, mchana usiku ni kulewa, kapata kalewa, acha nikufe kumalewa, nikikufa minalewa.
Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kututizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Tedelo Kalubula Muntu ni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Kwanza shukrani sana kabisa kwa nyote ambao mnakuwa mnaendelea kujisubscribe kwenye channel yetu. Subscribe 396 abone. Kwa hiyo acha niseme shukrani sana kabisa ili unakuwa unatupatia nguvu zaidi. Nikumbushe kitu kimoja tu, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu. Usisahau kulike video zetu na comment video zetu, hiyo itakayotupatia nguvu zaidi. Niko chini ya udhamini wake Gabriel Mososo. Huyo ndo mdhamini wangu wa siku ya leo. Mbea mwenzangu, unapenda kujua umbea? Leo najielekeza Goma ambapo namuona msanii huyu wapo kwetu nyumbani akifanya kazi yake vizuri kule, si mwingine muite Aladona, lakini hilo ni jina la kikazi, jina lake kabisa la kiuzazi akiitwa Dieudonne Kagezi. Huyu ni msanii wetu ambaye tumemfahamu sana kirefu hapa kwetu Kalemie, lakini kwa sasa yupo zake Goma akifanya kazi. Kwa nini wambea tumejituma Goma bana? Msanii wetu kule anatanda sasa hivi, anafanya vizuri. Nafikiri ni wewe tu hujaamka kumfuatilia uweze kujua nini halisi Haladona anachokifanya. Nikumbushe, Haladona ni msanii ambaye alipitia mengi sana mpaka sasa hivi amesimamia pale alipo. Haladona tulimuona akiwa anafanya mziki wake maeneo pale Katre kwe kabisa ndani ya Shaba Kivu. Msanii huyo alianza kabisa mziki wake kabisa solo, lakini ikabidi mwaka fulani akawa ameshindwa, akajiingiza ndani ya lebo ambayo inaitwa Big City. Baada ya hapo akaachia ngoma fulani fulani hivi msanii huyo Aladona, lakini baada ya hapo akaonekana tena ndani ya lebo hiyo kulikuwa ugumu kidogo, msanii akuchoka, akajielekeza ndani ya TMT Les Aigles. Baada ya kwenda ndani ya TMT Les Aigles, msanii akawa anaachana na lebo hiyo, akajielekeza zake Goma. Na kwa sasa kama unavyojua anaendelea na mziki na anafanya kazi yake. Lakini msanii huyo Haladona baada ya kufika Goma, kuna ngoma ambayo imemfanya yeye afahamike sana hapo. Ni ngoma ipi hiyo? Ni ngoma ambayo inaenda kwa jina la Mami. Hiyo ni baadhi ya ngoma Mami nakupenda, nakupendaga sana, au niseme Mami nakupenda. Hiyo ni ngoma yake ambayo kabisa ilifanya vizuri. Nafikiri ukienda hata YouTube ukiandika Haladona, nafikiri utakuwa unapata kibao hicho. Hicho ni kibao ambacho kimemfungulia kidogo milango hapo Goma. Na baada ya hapo anaandaa kuachia albamu yake ambayo itakuwa inaenda kwa jina la Utaweza. Hiyo ni album ambayo tunaisubiri. Nafikiri mtakuwa ngoma nyingi nyingi sana na atakuwa kabisa anawafurahisha nyinyi kama vile mashabiki zake ambao mtakuwa kabisa mna project za kumsikiliza. Lakini katika albamu hiyo au EP hiyo mtakuwa ngoma 4 ambazo zitakuwa fresh kabisa, muda kidogo tu zitakuwa zinaachiwa ngoma hizo, na video yake ambayo itakuja hapo itakuwa ni Vrebor ambayo itafuatia siku hizi mbea mwenzangu. Basi mimi nakukumbusha tu, sio tu Kalemie, pia tuna wasanii ambao wanatoka Kalemie wanafanya vipaji vyao nje kidogo ya Kalemie, kama vile Aladona yupo pale, nikimwona kabisa Shatep Binu Shabani, Sami Palila, wote hao ni wasanii hapa nyumbani, lakini wameamua kwenda kufanya kazi zao huko nje. Ni hayo mbea mwenzangu, ukitaka kumjua mengi sana Aladona unaweza ukaandika tu kwenye YouTube Aladona, nafikiri utakuwa unampata vizuri kabisa na utakuwa unapata ngoma zake na utazienjoy. Nikumbushe ni ndugu yake karibu sana na Queen Video ambaye anajulikana sana kwa jina la Joyce. Huyu ni Queen Video wa tabia ambaye ni ndugu sana na huyu mwanamuziki Aladona. Shukrani mbea mwenzangu, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu, comment video zetu, utakuwa unapatia nguvu zaidi. Mimi ni Mumbea numero 1 wa Tanganyika, Delo Kalubula, Muntu ni Bantu, Mr. Bana Tompola. Usisahau kama unavyojua niko chini ya udhamini wake Gabriel Mososo.